Hii ni sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 18, tuliisha pale ambapo askari wa jeshi la polisi wakiongozwa na staff officer pamoja na Inspector Elvis walikuwepo pale katika eneo la tukio ambalo Mrembo Kipofu alikuwa ametekeleza mauaji yake na George, na walikuwa wanakusanya baadhi ya vitu kwa ajili ya ushahidi na kisha walikuwa wanaondoka navyo kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi katika makao makuu ya jeshi la mkoa wa Ruvuma. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 19 ambayo pia tunahitaji kujua kama RCO Kachinga alifanikiwa kutoroka kama ambavyo alikuwa ameondoka pale ofisini na kwenda kujificha, ama alikamatwa kama ambavyo jeshi la polisi lilikuwa limeshamshtukia tayari. Karibu sana katika sehemu hii ya 19. Ile tu askari wanaingia kwenye magari, Elvis ni kama alikuwa amekumbuka jambo hivi, akarudi kwenye gari la staff officer. Afande, nadhani kuna kitu kama tulisahau hivi kukizungumzia, alizungumza vile Elvis. Ni kweli kabisa, hivyo huyo muuaji atakuwa ameondokaje hapa? Ama atakuwa amejificha huko porini anatutazama? Aliuliza vile staff officer kwa sauti ya kuvuta kumbukumbu hivi. Nadhani kuna gari moja lilitupita milila yoyo kule, sijui kama na nyie mlikutana nalo, alizungumza vile Elvis, na pasipo kuvuta kumbukumbu yoyote staff officer alikuwa amelitambua gari hilo. Unazungumzia Toyota Land Cruiser jipya hivi? Aliuliza vile staff officer. Ndio hilo hilo, tulipishana nalo likiwa spidi kweli kweli, atakuwa alipanda gari hilo itakuwa, alizungumza vile Elvis. Tulipishana nalo mshanga na kule, na kama isingekuwa ni kazi basi ningesimamisha msafara na kulikamata kwa spidi ambayo alikuwa nayo, alizungumza vile staff officer. Afande, nadhani kuna sababu ya kulitafuta lile gari, tunaweza kupata mwanga wa kumpata muuaji ni nani, alizungumza vile Elvis, kisha alikimbilia kwenye gari lake na safari ikaanza, yeye akiwa anaongoza msafara tu. Inakuwaje muuaji anaweza kucheza na ratiba zangu kiasi hiki? Yaani kila ambapo napiga hatua katika uchunguzi wangu yeye anawahi na kuvuruga uchunguzi. Ina maana kwamba tunachunguza pamoja ama yeye ananichunguza mimi na kubaini mipango yangu yote? Alikuwa anawaza vile Elvis, na wakati ule safari ilikuwa inaendelea tu. Sijawahi kutumia muda mrefu sana kama huu kuchunguza kesi moja, na isitoshe hata vifo vinaendelea kutokea. Alikuwa anawaza vile Elvis akiwa anaendelea tu kuvuta picha ya kile ambacho kilikuwa kinatokea mara kwa mara kwenye uchunguzi wake. Wakati hayo yote yalipokuwa yanapangwa, kumbe tayari RCO Kachinga alikuwa ameshawazidi maarifa wenzake. Maana mara baada ya kusikia sauti ya staff officer inamuita Elvis aliyekuwa anajifanya kwamba alikuwa ni George kwenye simu ile, na huku yeye alikuwa anajiachia kwa kuzungumza bila tahadhari. Sasa alichukua baadhi ya vitu vyake muhimu, ikiwa ni pamoja na bastola yake binafsi ambayo alikuwa ameipata kwa njia isiyokuwa halali. Alikuwa amefanya utaratibu haramu wa kujimilikisha kisheria. Alichukua risasi 30, kwa maana kwamba alikuwa amechukua mikebe mitatu ya bastola hiyo ambayo alikuwa ameichukua kwa wizi kwenye store za jeshi hilo pendwa lenye jukumu la kulinda wananchi na mali zao. Lakini hakuisha pale. Kachinga pia alichukua nguo zake chache na kisha alibeba begi lake dogo lenye pesa za kutosha. Zilikuwa ni pesa ambazo kwa mwananchi wa kawaida ilikuwa ni hatari sana kukaa nazo ndani ya nyumba. Alichukua funguo ya gari na kutoka nje ya nyumba ile, na moja kwa moja alikwenda kwenye gari lake aina ya Toyota Wish ambalo hili alitupia begi zake mbili na kuliwasha, alafu aliondoka huku akiwa anapiga simu kwa dereva wake. Alikuwa anamsisitiza wakutane njia panda ya mkuu wa mkoa. Tukirudi mjini moja kwa moja kwenye ofisi ya RPC pale makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, ambako tunamkuta RPC akiwa amekaa ofisini kwake anasubiri taarifa ya kukamatwa kwa RCO Kachinga, jukumu ambalo alikuwa amewapatia walinzi wake wawili. Mara mlango ukagongwa. Ingia, alizungumza vile RPC, na kisha waliingia askari wawili waliokuwa na SMG za mkononi, na hawa walikuwa ni walinzi wake yeye mwenyewe. Vipi, mbona haraka sana, mmefanikiwa kweli? Aliuliza vile RPC kwa mshangao kweli kweli. Afande, hatujafanikiwa. Ukweli ni kwamba aliaga kwa msaidizi wake kwamba anaenda hospitali na kisha baada ya hapo ataenda kupumzika nyumbani kwake.
Alizungumza pale mmoja kati ya walinzi wake, yani bodyguard wake. Kudadeki. Yani ameondoka. Alishtuka vile RPC na huku alikuwa anachukua simu yake na kuipiga kwa RC Kachinga, lakini simu ile ilikuwa inaita bila kupokelewa mpaka alipokata yenyewe. Alipiga tena na tena, lakini mambo yalikuwa ni yale yale. Simu ile ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Na kwa sasa tuendeni nyumbani kwake haraka sana, alizungumza vile RPC na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kiti chake. Wakati ule alikuwa anapiga simu kwa staff officer ambaye hakuchelewa kupokea simu ile. Lilongolo huyu mshenzi ameshakimbia tayari ofisini. Nadhani ameshajua kinachoendelea. Na sisi tuko njiani tunaelekea kumkamata nyumbani kwake. Nyie mko wapi? Aliuliza pale RPC na huku alikuwa anatembea kwa haraka sana kushuka ngazi. Alikuwa anaongozana na walinzi wake wale wawili tu. Sisi tuko njiani tunakuja mjini afande, tunaiacha Likalangilo sasa hivi tunakaribia Mlila Yoyo, alijibu vile staff officer, na huku sauti yake ilikuwa inaambatana na mvumo wa ngurumo za gari pamoja na upepo ambao ilikuwa ni kithibitisho tosha kwamba walikuwa katika mwendo wa kasi kweli kweli. Okay, sawa basi, hapa niko na askari wawili tu. Tukutane nyumbani kwa huyo mshenzi leo, lazima kamatwe haraka kweli kweli, alizungumza vile RPC na huku alikuwa anatokeza nje ya jengo la makao makuu ya jeshi la polisi, ambako huko ile tu kuonekana tu dereva wake aliwasha gari na kulisogeza karibu yake. Ndio afande, lakini tunaomba mvute subira kidogo kusudi tuingie kwa pamoja, asije akawazidi ujanja huyu. Na lazima tajaribu kufanya jambo mara baada ya kugundua kwamba anataka kukamatwa, alishauri vile staff officer na RPC akakubaliana naye. Sawa, lakini fanyeni haraka maana ni wazi kabisa ameshagundua kwamba siri yake iko hadharani kabisa, alizungumza vile RPC na huku alikuwa anaingia kwenye gari pamoja na walinzi wake, na kisha gari likaondoka. Toyota Land Cruiser new model mkonga nje sasa lilikuwa linainuka kwenye mpando wa kilima cha bomba mbili. Ndani yake kulikuwa na watu watatu, yani kulikuwa na wanawake wawili ambao ni msichana Tunda ambaye ndio kwanza alikuwa anazitoka kutoka kule kwenye kuzimia, lakini pia kulikuwa na mwanadada ambaye sio tu kwamba alikuwa amewanyima amani, lakini pia alikuwa amewafanya wapumue kwa shida kutokana na uoga mkubwa sana waliokuwa nao. Huyu ni mwanadada Tensia ambaye walikuwa wametoka kushuhudia akitoa roho za wanaume wanne waliokuwa wameshiba, na tena ni majambazi wakubwa tu, wezi wa magari. Watatu alikuwa ni mwanamume mmoja ambaye huyu alikuwa ni dereva Twahiri. Licha ya kukaa kwa dakika 20 na mwanadada huyu, lakini haikuwa sababu ya yeye kumzoea na kumwona wa kawaida. Yani alishindwa kabisa kumwamini licha kwamba yeye ndio alikuwa amewaokoa yeye pamoja na mwanamke wake. Na gari ambalo alikuwa ametuma kulileta Songea kutoka Dar es Salaam lilikuwa hatarini kabisa kuibiwa. Wakati wanakaribia kumaliza kiparo hiki cha mlima wa bomba mbili na kuingia njia panda ya mkuu wa mkoa, ndipo Tensia aliyokuwa amekaa siti ya nyuma alipoliona gari ambalo lilikuwa linamilikiwa na jeshi la polisi. Lilikuwa ni gari ambalo lilikuwa na namba za kiraia. Watu wachache sana huwa wanatambua kwamba lilikuwa ni gari la mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ruvuma. Lilikuwa limesimama pembeni upande wa barabara kwenda mtaa wa viwandani na zimamoto. Wakanaomba unisimamishe hapo njia panda, alizungumza vile Tensia ambaye bado alikuwa amevaa ile maski yake usoni kama kawaida. Twahila akafanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Alisimamisha gari pembeni ya barabara, lakini ulikuwa na upande wa pili wa barabara ile. Alifungua mlango, lakini kabla hajashuka ni kama alikumbuka jambo hivi. Aliwatazama wawili wale kwa awamu. Najua mnahitaji muda wa kutosha sana kupumzika na kusahau yaliyopita. Kwa hivyo epukeni na usumbufu ambao utawapata pale ambapo mtakapojipeleka polisi kueleza kile mlichokiona. Na endapo polisi wakiwafuata, jibu lenu liwe ni moja tu, hatujaona kitu na mlipishana na magari mengi, alizungumza vile Tensia, na kisha alishuka kutoka kwenye gari na kufunga mlango haraka sana. Aligeuka na kutoa ile maski, na hapo ni kama Twahili alifukuzwa hivi, maana aliondoa ile gari kwa fujo na kupotelea upande wa mjini. Alikuwa anamwacha Tensia akiwa amesimama tu kama vile alikuwa anasubiri usafiri ama kuna mtu alikuwa anamngojea, lakini macho yake yalikuwa makini sana kufuatilia gari la RCO wa Ruvuma Bwana Kachinga. Zilipita dakika 7. Tensia alikuwa amesimama tu mahali pale, huku mara kwa mara alikuwa anatazama saa yake ya mkononi ambayo hii ilikuwa inamueleza kwamba ilikuwa inakaribia saa 8:30, muda ambao alikuwa amekubaliana na Margaret aje amletee chakula kule nyumbani. Lakini siwezi kuondoka mpaka nijue huyu jamaa ana mpango gani, alikuwa anawaza vile Tensia, huku akiwa anaona magari na watu walikuwa wanapita barabarani katika mihangaiko yao ya kila siku. Na wakati ule ndio wakati ambao Tensia akaliona gari dogo jeusi Toyota Wish lilikuwa linampita na kusimama mita chache mbele yake. Ni kama vile dereva wa gari ile alikuwa anasubiri magari yapite kusudi aingie barabara kuu.
Lakini kilichomvutia Tensia ni kwamba hakukuwa na gari lolote kwa wakati ule lililokuwa linakatiza pale kwa njia panda, ambalo hili lingeweza kumzuia dereva huyu wa Toyota Wish ashindwe kuingia kwenye barabara ile. Na ukweli mashaka yake yalikuwa sahihi kabisa, maana aliweza kuona mlango wa abiria wa mbele wa gari hile ambalo alikuwa ameliona ni gari la RC Kachinga ukiwa unafunguliwa. Alishuka kijana mmoja ambaye Tensia alimtambua mara moja kwamba alikuwa ni yule polisi ambaye alikuwa amemteka siku iliyopita, ambaye huyu alivuka barabara haraka na kukimbilia kwenye Toyota Wish kitendo bila kuchelewa. Alifungua mlango wa kushoto wa gari hiyo, yani upande wa abiria wa mbele, na kisha aliingia ndani ya gari hilo. Hapo Tensia alitabasamu na huku alikuwa analitazama lile gari ambalo liliondoka mara tu yule jamaa alipoingia kwenye gari hilo. Mmekwisha nyua puuzi, alizungumza pale Tensia, na huku alikuwa anatazama kulia na kisha na kushoto, ambako aliweza kuona bodaboda kadhaa zilikuwa zimesimama zikiwa zinasubiria abiria. Alinyosha mkono kuipungia bodaboda moja ambayo haikuchelewa kumfikia, na wakati anapanda bodaboda ile akaona magari kadhaa ya polisi yalikuwa yanaingia njia panda ile na kuelekea upande ule ule ambao lilikuwa limetokea lile Toyota Wish. Naomba nipeleke zimamoto, alizungumza pale Tensia, na bodaboda ambaye alisubiri magari yapite aliondoa pikipiki yake na kukatiza njia panda na kuifuata barabara iliyokuwa inakwenda upande wa viwandani. Magari saba ya polisi yaliingia mtaa wa Majimaji shule ya msingi kwa mwendo wa fujo kweli kweli, mfano wa vifaru vya jeshi vikiwa vinavamia ngome ya maadui, na ile magari yale yanasimama tu, askari wote wakiwa wanaongozwa na staff officer mwenyewe akisaidiwa na Inspector Elvis na Inspector Doris. Walishuka na kisha kuzingira nyumba ya mkuu wa polisi wa upelelezi mkoa, yani RC Kachinga, ambayo hii haikuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na mtu ndani yake, maana hata askari walinzi huwa wanakuja saa 12 za jioni na kuja kuchukuliwa saa 12 za asubuhi. Wakati ule RPC naye aliingia kuungana nao akiwa na walinzi wake wawili, na walikuja kudhibitisha hilo dakika 10 baadaye. Ilikuwa ni mara baada ya kuvunja mlango na kukagua nyumba nzima, walikosa lolote la kuwasaidia ndani ya nyumba ile. Inaonyesha kwamba hata familia yake aliisafirisha siku chache zilizopita na akawa amebakia mwenyewe. Na kama ni hivyo basi inawezekana alikuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafuata juu yake. Alizungumza pale Elvis mara baada ya kumaliza ukaguzi, na RPC naye alidakia pale pale. Ni kweli kabisa Kachinga alikuwa anasubiri mpango wa uharamu wa kumteka mchumba wa Elvis na kumshinikiza Elvis kumuua huyo mwanamke muuaji ufanikiwe, ili kusudi ndo afiche uovu wake. Alizungumza pale RPC. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kusisitiza ulinzi kwenye vizuizi vya barabara, alizungumza pale staff officer. Afande, mimi naona licha yote hayo tunahitaji kusambaza askari pande zote za mji kwa ajili ya msako wa muuaji, alishauri vile Elvis, na hapo ni kama alikuwa amekumbusha jambo hivi kwa staff officer. Elvis, unakumbuka kwamba una watu wa kufanya nao mahojiano kule Shimoni? Aliuliza vile staff officer, na hapo ni kama alikuwa amemkumbusha jambo Inspector Elvis. Nakumbuka afande, nitazungumza nao leo jioni na nina uhakika hawahusiki kabisa, lakini ni ukosefu wa maadili tu ya kazi. Nitaenda kuwaona leo usiku, alizungumza vile Inspector Elvis, na hapo RPC pamoja na staff officer walitazamana na kisha walimtazama tena Inspector Elvis. Inspector, una uhakika kwamba wao hawahusiki? Aliuliza pale RPC, na Inspector Elvis aliitikia kuthibitisha kwamba ana uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Okay. Sasa mpango unaofuata ni upi? Aliuliza vile RPC, na huku wote walikuwa wanamtazama Inspector Elvis ambaye bila kupepesa macho akazungumza. Kinachofuata afande ni kama nilivyokushauri mwanzo, wacha sisi tuingie tu mtaani, alizungumza vile Elvis, lakini staff officer akaonekana kwamba alikuwa na swali zaidi hivi. Inspector, nadhani hujawahi kuniambia kama ulishawahi kuiona sura ya muuaji. Sasa utamsaka vipi mtu ambaye hata humjui kwa sura? Aliuliza vile staff officer, na RPC naye akaunga mkono swala hilo. Ni kweli kabisa Inspector. Unadhani hiyo si itatuchelewesha kukamilisha hii operation? Na muda sio mrefu tutaanza kupokea simu kutoka makao makuu akitaka kupata taarifa ya haya mambo yote yanayoendelea. Na hivi hawajatuuliza lolote kwa muda mrefu, watakuwa wanataka kupata taarifa yote inayoeleweka. Alizungumza vile RPC, na yeye akiwa anaonyesha kutoridhika kabisa na maamuzi ya Elvis. Labda niwafafanulie tu kile ambacho mimi nahitaji kukifanya, alizungumza vile Elvis, na wenzake walitulia na kumsikiliza kwa umakini alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Ni kwamba afande, nitakachokifanya sasa hivi ni kutafuta sehemu alipo Kachinga, ambayo ukizingatia kwamba wenzake wote waliokuwepo kwenye faili la mwaka 97 pamoja na wale wanafunzi watano wa Tokutotali wote wameshauawa. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba yeye ndiye aliyebakia.
Kwa sasa macho ya muuaji lazima yatakuwa kwake tu. Tukimpata yeye itakuwa ni rahisi sana kwetu kumpata muuaji pia, alizungumza vile Inspector Elvis, na hapo RPC alimtazama staff officer ambaye pia alimgeukia RPC. Unaonaje staff officer? Aliuliza vile RPC akiwa anaendelea kumtazama staff officer Lilunguru tu. Ni mpango mzuri, lakini nina wasiwasi ya kwamba tunaweza kuzidiwa ujanja na muuaji ambaye kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni kama anatusikia hapa tunapozungumza, maana mipango yote ya jeshi la polisi tukipanga yeye ndo anawahi kwenda kuitekeleza, alizungumza vile staff officer, na RPC akaunga mkono na kuongeza pia, labda inspector uongeze ujanja wa hali ya juu sana kumtangulia muuaji ambaye anakutangulia kila mara, vinginevyo tuanze kuandaa tu gari la kusafirisha mwili wa RCO Kachinga, alizungumza vile RPC, na watu wanne walicheka kidogo. Wakati huo wote askari wengine wale walikuwa kwenye magari yao wanasubiri tu kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya hapo. Nitazingatia sana mlichokizungumza wakuu. Nitajitahidi sana kutumia ujanja wa kila aina. Nitajitahidi sana kutumia ujanja wa kila aina ili kusudi tu nimtangulie muuaji. Lakini naomba sana bado iwe siri. RCO Kachinga asijue chochote kile kwamba tumeshaanza kumtafuta, alizungumza pale Inspector Elvis, na hapo alipewa ruhusa ya kuondoka kuendelea tu na kazi. Na mara baada ya pale Inspector alipiga saluti na kumgeukia Inspector Doris. Inspector Doris, utaelekea ofisini. Tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara kwa lolote ambalo litakuwa linaendelea, alizungumza pale Inspector Elvis, na huku bado alikuwa anamtazama Doris, na kisha alianza kutembea kuelekea kwenye gari lake ambalo Isa alikuwa ndani yake muda ule. Haya, sikilizeni sasa kutoka kwangu, alizungumza pale Inspector Elvis, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kulifuata gari lake, na askari wote walitulia kusikiliza kutoka kwa Inspector Elvis. Viongozi wote wa vikundi waje kwenye gari langu hapa, alizungumza pale Inspector Elvis, ambaye alikuwa anahitaji kuwaeleza mipango yake na kuwapatia mikakati ya mwenendo wa operesheni ile, pamoja na amri ya kuondoka muda ule na amri ya mwenendo ambayo ingewaeleza na kuwaelekeza mpangilio wa misafara yao na njia watakazopita pamoja na sehemu ambazo watakazokutana mara kwa mara. Wakati jambo hilo likiwa linaendelea, mlinzi mmoja wa RPC akamsogelea kamanda wake wa polisi mkoa na kisha kuzungumza. Afande bwana hii, alizungumza vile mlinzi ule huku akiwa anamkabidhi simu RPC. RPC alitazama kwenye kioo cha simu ile na kujikuta akiwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Staff officer, hii inawezekana vipi? Aliuliza vile RPC kwa mshangao kweli kweli, na staff officer Lilunguru naye alisogea pale kwa RPC na kisha kutazama kwenye simu ile, naye akastuka kidogo, lakini ilikuwa ni tofauti kama vile ambavyo alikuwa amestuka RPC Raymond Dosi. Nadhani watakuwa ni wale raia waliowahi kabla yetu wale, alizungumza vile staff officer, huku wote walikuwa wanatazama video ambayo ilikuwa inaonyesha miili ya watu waliokuwa wameuawa kikatili ikiwa imelala tu kwenye madimbwi makubwa ya damu na baadhi ya miili hiyo ikiwa haina vichwa kabisa. Basi hapa tujiandae kwa kabla hata RPC hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, mara simu yake ilianza kuita, na alipoitazama jina la mpigaji lilikuwa ni nani, aliona kwamba mpigaji alikuwa ameseviwa CGP, ikiwa ni kifupi cha Chief General of Police. Oh, tayari kimenuka huko, alizungumza vile RPC, na huku alikuwa anavuta pumzi ndefu na kuishusha kabla hajapokea simu ile na kuelekea ndani ya gari, na huku walinzi wake Inspector Doris pamoja na staff officer nao pia walikuwa wanamfuata na kuingia ndani ya gari hilo. Jambo afande, alizungumza pale RPC kwa sauti fulani ya kujizuia wasiwasi wake ambao alikuwa nao usionekane wazi kabisa. Dosi, ni kitu gani kinaendelea huko Songea? Mbona mauaji yanaendelea tena ya kusikitisha sana? Watu wanauawa tu kama mbuzi. Ilisikika sauti kali iliyojaa ukali wa mikemeo kweli kweli. Afande, ukweli ni kwamba sisi tunahangaika usiku na mchana, lakini pia afande, kuna usaliti pia ndani yetu uliofanyika, usaliti ambao unakwamisha kazi yetu, alizungumza vile RPC kwa sauti iliyojaa nidhamu kweli kweli. Usaliti? Unamaanisha kitu gani kuniambia kwamba kuna usaliti, na mmechukua hatua gani juu ya usaliti huo? Sijawahi kusikia Inspector Elvis akishindwa kazi hata siku moja, aliuliza vile CGP kwa sauti yake ya kikamanda kweli kweli. Ndio afande, tumegundua kwamba kuna usaliti mkubwa sana baina yetu, na hata hivyo tupo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha kazi, alizungumza vile RPC, na hapo CGP akatoa maagizo yake. Okedosi, kesho mpaka saa 12 jioni niwe nimeshapata taarifa ya kuisha kwa kesi, alizungumza vile Chief General of Police kabla hajakata simu ile.
Na kwa kina Dosi walikuwa njiani wanaelekea makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Staff Officer CJ pia ametoa muda mpaka kesho saa 12 jioni. Anasema kwamba kazi hiyo imeshakamilika. Elvis sasa anapaswa ajue hilo. Alizungumza pale RPC akiwa anamweleza staff officer wake wakiwa njiani tu anaelekea jeshi la polisi makao makuu. RCO Alois Kachinga mara baada ya kumchukua yule polisi bandia aliyeshiriki kumteka Tensia pale njia panda ya mkuu wa mkoa, walitembea kwa kilomita kama 3 hivi mpaka walipofika stendi ya bomba mbili. Walikata kushoto kuifuata barabara ya Matarawe, lakini mita 200 mbele walikata kulia na kuifuata barabara ya vumbi, lakini hii ilikuwa imetulia na huku alikuwa anahesabu mitaa iliyokuwa imetulia kwa namna fulani ya mpango mji kwa nyumba zenye hadhi ya kipato cha kati, japo ilionekana kama vile ilikuwa ni uswahili na uswahilini hivi. Kapo, nadhani umesikia kwamba ile ishu ya yule msichana kipofu imeshabuma na yule msichana ameshapatikana tayari. Na mbaya zaidi ni kwamba wale jamaa ambao waliwakabidhi yule msichana wameshauawa wote, na wewe peke yako ndio mtu ambaye hufahamiki kwenye mpango ule. Alizungumza vile Kachinga aliyekuwa anaendesha gari taratibu kukatiza mitaa ya bomba mbili. Bosi, wewe unazungumzia habari zake na Chiza? Hiyo ni habari ya zamani mbona? Hebu ona hii hapa. Alizungumza vile yule jamaa ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kapo, na kwa alikuwa anasogeza simu yake mkononi usoni kwa Kachinga ambaye alishtuka sana mara baada ya kuona kilicho kwenye simu ile. Imetokeaje hii? Na hapa ni wapi hapa? Aliuliza vile Kachinga, na huku alikuwa anapunguza zaidi mwendo na kuegesha gari pembeni ya barabara ile ya vumbi. Huku ni Ruhimba bosi, na tena ni muda mfupi tu uliopita, alijibu vile Kapo, na huku watu wawili walikuwa wanajaribu kuitazama ile video vizuri ambayo ilikuwa inaonyesha tukio lile la kutisha la vifo vya watu wanne ambao walikuwa wamelala juu ya vidimbwi vya damu, na baadhi yao walikuwa wametenganishwa vichwa na viwiliwili, na huku magari matatu yalikuwa yanaonekana kwenye video ile yakiwa katika hali fulani ya kupata ajali hivi, na huku gari mojawapo ambalo lilikuwa ni Mercedes Benz la George likionekana katika eneo la tukio pia. Umeona Kapo, mambo yanazidi kuwa mabaya sasa, ndio maana mimi nimekuita hapa, alizungumza vile Kachinga kwa hofu, na huku alikuwa anaondoa gari kuendelea tu na safari, na mita chache walianza kuona ukuta mkubwa uliokuwa unazunguka hoteli ya Kuchile. Sikiliza Kapo, kwa sasa mimi nakuhitaji sana, utakuwa ni mchunguzi wangu. Nadhani watakuwa wanamfuatilia Mbise kwa karibu sana. Mimi siwezi kabisa kuonana naye. Kwa hivyo wewe utakuwa unachukua habari za Mbise na kuniletea mimi. Maana simu naizima kabisa. Utakuwa unakuja hapa hotelini kuniletea taarifa. Mimi nitakuwepo hapa kwa muda kidogo mpaka nipate njia ya kutoroka nje kabisa ya mji. Maana kwa sasa nasikia kwamba wameziba barabara zote kabisa. Alizungumza vile Kachinga, na huku alikuwa anasimamisha gari nje ya hoteli ile ya Kuchile. Niko free muda wote bosi. Nitafanya vile ambavyo unaniagiza, alizungumza vile Kapo, na wakati ule geti lilikuwa linafunguliwa na Toyota Wish likaingia ndani ya eneo lile kubwa la Kuchile hoteli. Utaondoka na ile gari hapa. Sitaki kabisa waje walione gari hapa hotelini, maana sitaki mtu yoyote ajue kwamba kama niko hapa, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anaegesha gari kwenye maegesho ya magari ya hoteli ile kubwa ya Kuchile. Sawa bosi, aliitikia vile kijana Kapo ambaye alipatiwa funguo ya gari, na Kachinga alichukua mabegi yake madogo mawili, alishuka kutoka kwenye gari ile na kisha alielekea mapokezi akiwa amevalia kofia kubwa aina ya pama ambayo hii ilikuwa na mziba kwa asilimia kubwa sana usoni mwake, na pia alikuwa amevalia miwani ya giza ambapo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu mwingine kumgundua kwamba huyu alikuwa ni RCO Kachinga, japo mhudumu wa vyumba alikuwa amemtambua kwa haraka sana kwamba huyu mzee ndo mzee Kachinga mwenyewe. Oh bosi, naona leo mapema sana eh? Alizungumza vile mhudumu yule wa vyumba. Bia, naomba chumba tafadhali, alizungumza vile Kachumba ambaye hakuhitaji kabisa hata kupepesa macho kushoto ama kulia na kutaka watu wachache waliokuwepo eneo lile wamtambue. Bila shaka bosi, alizungumza vile yule mhudumu huku akiwa anatazama kwenye kitabu cha wageni. Unaonaje uchukue kile chumba cha jana? Aliuliza vile mhudumu wa vyumba, na kwa kuchelewa chelewa Kachinga alikubali, na hapo mhudumu yule akamchagua mhudumu mwingine mmoja na kumweleza kwamba amsindikize mzee Kachinga chumbani kwake, na huku alikuwa anasaidia na mizigo. Video za tukio la kutisha zilikuwa zimeshatambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii. Kila aliyekuwa anaiona alikuwa anashtuka sana. Mwanzo watu walikuwa wanadhania kwamba ilikuwa ni ajali, lakini baadaye walitambua kwamba ilikuwa ni mauaji ya kukusudia ambayo yalikuwa yamefanywa na muuaji wa kike. Na mshtuko zaidi ni pale ambapo iligundulika kwamba mmoja kati ya wale waliokuwa wameuawa Alikuwa ni Bwana George Mango, mmoja kati ya watu waliobahatika kuziona video zile ambazo mpaka sasa zilikuwa zaidi ya dakika 30 mtandaoni. Alikuwa na mwanamama Neema, yani mama yake mzazi na Tensia. Hivyo huyo ni mwanangu, ni mwanangu Tensia kweli huyo? Alikuwa anajiuliza vile Neema aliyekuwa ndani mwake tu sebuleni mwake kule Chipole ambako ndiko kwenye makazi yake. Ukiachilia mbali Neema, mwingine kati ya watu wengi waliokuwa wameiona video ile alikuwa ni msichana Margaret ambaye sasa alikuwa njiani anaenda nyumbani kwa Inspector Elvis kupeleka chakula kwa Tensia. Hivyo huyo mwanamke kwa nini anafanya hivi jamani? Alikuwa anajiuliza vile Margaret ambaye alikuwa anatembea taratibu na mfuko wenye hotpot mbili ndani yake. Anawezaje kuchinja watu kama kuku hivi jamani? Alikuwa anaendelea tu kuwaza vile Margaret ambaye mara baada ya kufika mlango wa nyumba ya Inspector Elvis na kugonga, aligonga mara nyingi bila kuitikiwa, na wakati anakata tamaa na kutaka kuondoka ndipo alipata wazo la kujaribu kufungua mlango. Margaret alipojaribu kufungua mlango nao ulifunguka. Aliingia ndani mpaka pale sebuleni na hakumuona mtu yoyote wala dalili yoyote ya uwepo wa mtu. Tensia, Tensia, alikuwa anaita vile Margaret, na huko alikuwa anaweka mfuko mezani na kuelekea chumbani ambako huko aliingia chumbani na kumkuta Tensia amelala fofofo. Jamani Tensia, mbona umelala muda mrefu sana hivyo? Alizungumza pale Margaret huku akiwa anasogelea pale kwenye kitanda. Tensia, we Tensia, hebu amka bwana, alizungumza pale Margaret huku akiwa anamtikisa Tensia. Da Margaret, kwa nini nimelala sana? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anainuka kutoka kitandani na kukaa, na kisha alianza kupapasa pembeni yake pande zote mpaka alipoipata miwani yake na kisha kuivaa. Sijajua, lakini kama ulilala mida ile ile ya saa 6 mpaka sasa hivi ni saa 8, basi utakuwa umelala sana, bora tuende ukale tu, alizungumza vile Margaret huku akiwa anamsaidia Tensia kuinuka kutoka juu ya kitanda. Nahitaji kwanza kuoga kabla sijaanza kula, alizungumza vile Tensia huku akiwa anajaribu kupapasa taulo. Margaret naye akamsaidia kulitoa taulo kwenye sehemu yake na kisha kumkabidhi Tensia, na kisha alimpeleka bafuni na huku alikuwa anamsimulia kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye video mitandaoni. Jana huyo mwanamke ni hatari kweli kweli huyo, alizungumza vile Tensia mwishoni mwa simulizi ya Margaret, na huku alikuwa anafunga mlango wa bafuni na alikuwa anamwacha Margaret akiwa anaanza kuandaa chakula mezani. Mji wa Songea ulizizima kwa pilikapilika za jeshi la polisi ambalo askari wake walikuwa wanaonekana wakilandalanda kwa miguu na wengine walikuwa wanaonekana wakining'inia kwenye magari yao. Muda wote walikuwa katika muonekano wa kimapambano tu. Na kwa Inspector Elvis alikuwa ameshakutana na Simon Mbise ambaye alipoulizwa juu ya alipo bosi wake alisema kwamba alikuwa hajui kabisa afande wake Kachinga alipokuwepo. Kwa mara ya mwisho kabisa nilimwacha nyumbani kwake mida kama ya saa 7 hivi. Alisema kwamba akinihitaji atanipigia simu na hajanipigia tena mpaka sasa hivi, alizungumza vile Mbise. Na hapo Inspector Elvis ambaye alikuwa anahisi kwamba inawezekana Mbise alikuwa anaficha jambo, aliwaza kwa sekunde kadhaa na kisha akamwambia Mbise, sikiliza Mbise, hii ni kwa ajili ya afande Kachinga. Nadhani unaweza kuhisi kwamba yuko hatiani, lakini kitu ambacho napaswa utambue ni kwamba taarifa zako za kweli ndio msaada pekee wa kuyaokoa maisha ya afande Kachinga, alizungumza vile Elvis kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anamtazama Mbise kwa macho aliyojaa tahadhari kweli kweli. Lakini Mbise naye akajichekesha kidogo. Unachosema ni kweli kabisa afande, lakini kiukweli mimi sijawasiliana na afande Kachinga, nikimpata nitakwambia, alizungumza vile Mbise. Na hapo kiukweli Elvis hakuwa na la kuongeza. Okay, sawa Mbise, basi unaweza kuendelea tu na ratiba zako nyingine, lakini kumbuka kwamba washiriki wengi wa RC Kachinga wameuawa. Ni wakati na wewe pia kuepuka kilichowakuta kina Wela pamoja na wengine, alizungumza vile Elvis. Na hapo Mbise akainuka kimya kimya tu na kufuata mlango, lakini kabla hajaufikia Elvis alionekana kukumbuka jambo hivi. Mbise, nadhani unayo nambari yangu eh? Ukisikia lolote basi unaweza kunitafuta, na pia nikikuhitaji nitakupigia simu. Cha msingi simu yako uwe nayo karibu tu, alizungumza vile Elvis. Na hapo Mbise akaitika kwa kichwa tu kukubaliana na Elvis. Kisha Mbise aliondoka zake na kumwacha Elvis akiwa anaanza kupitia maelezo mafupi ya mwanadada Ana ambayo yalikuwa yameambatana na majina yake, sehemu aliyokuwa anaishi pamoja na nambari zake za simu. Saa 12:15 mbingu ndio kwanza zilikuwa zinaanza kutengeneza weusi fulani wa kukosa nuru za jua ambalo lilikuwa linapotelea magharibi. Muda huo magari ya polisi yalikuwa yanaendelea tu kupishana mitaani, Wakati huo Toyota Wish jeusi lilikuwa linaonekana linakatiza mitaa ya majengo mwisho wa lami. Lilikuwa linapishana na magari kadhaa ya polisi ambayo haya yalikuwa yamebeba askari wengi sana wenye bunduki zao. Walikuwa wanaonekana kuwa katika msako mzito sana muda ule. Toyota Wish lilikuwa linatiririka kuifuata barabara ya mwisho wa lami na kupitiliza kwenye makutano ya barabara ya Mtini Pub na ile ya Songea Gerezi, ambapo gari hilo halikwenda mbali sana, likaenda kusimama mbele ya GM Night Club, klabu moja kubwa sana ya usiku, japo kwa sasa haikuwa maarufu kama zamani kutokana na mmiliki wa mwanzo kuuawa na mtu ambaye alikuwa anasadikiwa kwamba ni mwanamke mrembo. Mara baada ya gari hilo kusimama, alishuka kijana mmoja aliyevalia kitanashati akiwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa na fedha nzuri ya kutumia mahali pale. Kijana huyu alifunga vizuri gari hilo na kisha alianza kutembea kuelekea kwenye lango la kuingilia ukumbini. Huyu anaitwa Hassan Kaporo. Ni kijana ambaye miaka michache iliyopita alifukuzwa kazi katika jeshi la polisi kutokana na utovu wa nidhamu. Alikuwa anajihusisha na uwindaji haramu huko Tunduru akiwa anafanyia kazi kwenye kituo kidogo cha polisi tarafa ya Masakata, kijiji cha Ligoma. Hii ni kusini kabisa mwa mji huu wa Tunduru, kilomita chache kutoka mto Ruvuma. Kijana huyu alionekana na akina Kachinga kwa kupitia Simon ambaye alianza kumtumia kwenye majukumu yake nje ya kazi, majukumu ambayo mengi yalikuwa ni kinyume kabisa na maadili ya kazi ya polisi. Kaporo alitembea kwa haraka sana kuingia ndani ya ukumbi mkubwa wa klabu hii ya usiku. Ndani kulikuwa na giza nene, usingeweza kabisa kuhisi kwamba ilikuwa ni saa 12. Mwanga hafifu wa taa ulikuwa unawaangazia mle ndani ambako kulikuwa na watu wachache sana. Milindimo ya muziki ilikuwa ni mikubwa sana muda ule. Kaporo alitazama kushoto na kulia mpaka macho yake yalipogota kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa kwenye kona kabisa, ambayo ilikuwa na mtu mmoja tu aliyekuwa ametulia kwenye kochi na huwa alikuwa anakunywa bia yake taratibu, ambaye mara baada ya kumuona Kapo alimpungia mkono naye alianza kuifuata meza ile. Niambie Mbise, alizungumza vile Kapo mara baada ya kufika kwenye meza ile ambayo alikuwa amekaa kijana yule ambaye kwa sasa tunaweza kumuona kabisa na kumtambua kwamba ndiye Mbise mwenyewe, yani dereva wa RCO Kachinga. Kaka, sasa inabidi uwe makini sana na mwenendo wako, kwa sababu mpaka sasa nahisi kuna watu wanaweza wakaanza kutufuatilia. Maana leo hii nimehojiwa na Inspector Elvis. Alizungumza vile Mbise wakati ule mhudumu alikuwa anawafikia Alizungumza vile Mbise na wakati ule mhudumu alikuwa anawafikia kina Mbise na kuomba kumhudumia Kaporo. Hata bosi alisema kwamba lazima utakuwa unafuatiliwa sana. Alizungumza vile Kaporo akiwa ameshaagiza kinywaji tayari. Ni vizuri kama umelitambua hilo. Basi usikonde, tutakuwa tunakutana hapa hapa tunapeana ripoti, lakini kwa sasa hakuna jipya. Mwambie tu afande kwamba polisi wamezagaa katika mitaa yote na hatujui kabisa wanamsaka muuaji ama wanamsaka yeye. Jibu nitalipata kesho mapema tu. Alizungumza vile Mbise na kisha aliweka kituo kidogo kujipatia nafasi yeye kunywa bia yake, na pia alikuwa anampatia nafasi mhudumu yule kuweka kinywaji mezani. Hakuhitaji mhudumu yule asikie lolote kutoka kwao. Mhudumu alipomaliza kazi yake na kuondoka zake, Mbise aliendelea kuzungumza. Lakini kuna jambo nahitaji ulifahamu Kapo. Sasa tupo kwenye hatari kubwa sana, maana washiriki wote wa Kachinga wameuawa, yani tumebaki sisi tu. Alizungumza pale Mbise na hapa Kaporo akashtuka kidogo. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekumbushwa kitu muhimu na cha kutisha, ukizingatia kwamba alikuwa amejionea mwenyewe video ambayo ilikuwa inaonyesha wakina George walivyokuwa wameuawa kinyama. Hivi ni kweli kabisa Mbise kwamba huyu muuaji ndio hawajamfahamu hata kidogo? Aliuliza vile Kaporo kwa sauti ya uoga uliokuwa umejificha hivi, na kwa alikuwa anainua glasi yake ambayo ilikuwa imejaa bia na kuiweka mdomoni. Pia naambiwa kwamba licha ya upelelezi wake wote Inspector Elvis, lakini ameshindwa kabisa kumpata muuaji na mwezi wa 3 sasa. Alizungumza vile Mbise na yeye alikuwa anaonyesha mshangao hivi. Da, aise huyo muuaji atakuwa ni kiboko ama inspekta atakuwa ameshamjua lakini anamwacha makusudi tu aendelee kuua nini? Aliuliza vile Kaporo kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Inawezekana. Unajua hata mimi nilishangaa sana kusikia kwamba yule kipofu ameokolewa yule. Alizungumza vile Mbise na hapo akaendelea kunywa pombe na huku alikuwa anaongea hili na lile. Maongezi yao yalikuwa yanaegemea kwenye namna ya kujilinda wakati wanaendelea tu kumpatia habari bosi wao Kachinga ambaye huyu alikuwa hana mkono mfupi katika kuwapatia pesa vijana wake. Unadhani hapa ni pazuri kukaa muda wote? Aliuliza vile Kaporo, na huku alikuwa anapepesa macho yake kutazama huko na kule. Alikuwa anatazama kama angebahatika kumuona msichana yeyote aliyekuwa na mbwela mbwela kusudi ajimilikishe kwa usiku wa siku ile. Mimi sidhani kabisa kama panatufaa hapa, maana hata mademu siwaoni. Inatoka Justin ameuawa hapa, pamekuwa pa kindezi kweli kweli.
Alizungumza vile Mbise, na kisha walikubaliana kwamba wamalizie vinywaji vyao na kisha waende Mtini Pub. Mida hii ndiyo mida ambayo mwanadada Ana alikuwa anashuka kwenye daladala akiwa anatokea nyumbani kwake Majengo A, na mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari alichukua pikipiki na kuelekea Kuchele Hoteli, na kukopani kwake alikuwa na noti za pesa kama 200,000 hivi. Ilikuwa ni kati ya pesa ambazo alikuwa ameziba kwa George ambaye alikuwa ameshapata taarifa kwamba alikuwa ameshauawa, kitu ambacho yeye Ana alikuwa ametegemea mapema tu. Ilikuwa ni mara baada ya yule mwanamke kuondoka kuwafuata kina George kule kule ambako alikuwa anaelekea. Wacha nikazungumzia na meneja kuhusu kwamba leo sikuweza kuja kazini, alijisemea vile Ana ambaye alikuwa na uhakika hakuna ambaye alikuwa anajua kilichomtokea zaidi ya polisi waliokuwepo katika eneo la tukio tu. Nikishazungumza naye nitatulia sehemu ninywe zangu bia we, alafu niende nyumbani nikalale. Alikuwa anawaza vile Ana ambaye kwa sasa alikuwa anaona kama vile shida zake ndogo ndogo zilikuwa zimeisha kabisa. Dakika chache ndizo alizotumia Ana kufika pale Kuchele Hoteli ambako ndiko alikuwa anafanyia kazi, na bodaboda ilisimama nje ya geti kubwa la pale hotelini. Akamlipa ile bodaboda na kisha aliingia ndani, akaongoza moja kwa moja kuelekea kwenye jengo kubwa la hoteli ile, huku akiwa anasalimiana na wafanyakazi wenzake, na wakati ule ilikuwa imeshatimia saa 1 kamili. Mida hii Tensia pamoja na Magreti walikuwa wamesimama nje ya nyumba ya Inspector Elvis. Ilikuwa ni mara baada ya kukaa pamoja kutoka saa 8 za mchana. Walikuwa wanazungumza na kufanya hili na lile kwa pamoja. Walikuwa wameshaenda nyumbani kwa Kimweri na sasa walikuwa wanarudi. Ndio walikuwa wamefika nyumbani kwa Inspector Elvis na kusimama tu pale nje. Da Margaret, naomba umpigie Elvis muulize yuko wapi. Alafu mbona leo anachelewa sana kurudi nyumbani? Alizungumza vile Tensia kwa sauti iliyokuwa imenyongea kidogo, kitendo kilichofanya Margaret acheke kidogo. Umeshammisi mumewe? Alizungumza vile Margaret ambaye bado alikuwa anaendelea tu kucheka na huku alikuwa anatoa simu yake na kubofya namba za shemeji yake Elvis ambazo hazikutumia muda mrefu sana. Mara baada ya kupiga ilianza kuita mara moja. Mida hii ya saa 1 kasoro huko ndani ya jengo la ghorofa 3 kama linavyoonekana kwa nje, lakini kwa ndani kuna jengo jingine chini ambako kuna giza nene na mwanga hafifu sana, kusema kwamba muda wote ulikuwa ni usiku. Kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jamani, naomba kuonana na Inspector Elvis. Ilisikika vile sauti ya kiume ya kuomboleza kutoka kwenye moja kati ya chumba cha mahabusu ambacho hiki kilikuwa na watu wawili dhaifu ndani yake. Mmoja alikuwa anaonekana kuwa ni dhaifu zaidi na kujilalia sakafuni tu. Alikuwa ametengeneza alama ya S bila kujali uchafu na ubaridi wa sakafu ile. Mwambie kwamba mimi sijui lolote kuhusu kutekwa kwa mke wake. Niliagizwa tu nimweke chini ya ulinzi. Hiyo ilikuwa ni sauti ya OCCID ambaye kabla hajaendelea akasikia sauti za vishindo vya viatu vya jeshi vikija upande ule. Haikuwa kimoja, vilikuwa ni zaidi ya viwili, naye alikaa kimya tu kusikilizia tu vishindo vile pamoja na matokeo ya kelele zake. Ni kweli OCCID akajikuta akiwa na tabasamu kama bwege. Ilikuwa na mara baada ya kumwona Inspector Elvis akiwa ameongozana na askari wanne wakija na kusimama mbele ya lango la chumba cha mahabusu ambacho OCCID ndio alikuwa amefungiwa ndani yake. Afande, afadhali umefika, alizungumza vile OCCID kwa sauti ya kutetemeka na huku alikuwa anacheka cheka kama bwege hivi. Afande, ni wewe bwana OCCID? Mimi ni mfuasi wako tu, nimekuja kutimiza ahadi yangu, maana nilikwambia kwamba tutaonana mida kama hii kama nitapata nafasi. Ama umesahau hayo yote? Aliuliza vile Inspector Elvis, na huku alikuwa anawatazama wote kwa awamu, yani PC Wambura pamoja na OCCID. Inspector Elvis, naomba unitoe humu. Mimi sina kosa lolote kabisa. Niliagizwa tu nikukamate, wala sikujua kabisa kama kuna mpango wa kumteka mkeo unaendelea. Alizungumza vile OCCID kwa sauti ya kuomboleza, wakati ule Sergeant Wambura naye alikuwa anainuka kutoka pale ambapo alikuwa amejikunyata sakafuni. Afande, mimi nakujua vizuri, hauna roho ya hivyo. Na kwamba uniachie, sina kosa lolote lile. Mimi nilipewa tu amri ya kukukamata na kukupeleka mahabusu. Alizungumza vile Wambura kwa sauti ambayo endapo ungeisikia muda ule ndio ungejua ni kwa nini Wambura yeye hakuwa anapiga kelele kuomba msaada. Yani kwa siku moja tu alikuwa amedhoofu vibaya mno. Hata sauti yake ilikuwa inatokea tumboni kama mtu aliyekuwa kwenye lindi kubwa la moshi. Inspector Elvis alitazama pembeni tu ikiwa ni dalili ya kushindwa kabisa kuhimili kuwatazama wawili hawa. Afande, ulishindwa kabisa kunipatia hata nafasi ya kutoa taarifa kwa watu muhimu ambao wangenisaidia kutokuingia mahabusu, na pengine ningeweza hata kumwokoa asitekwe mke wangu, na badala yake wewe kwa amri yako ukasisitiza kwamba mimi niwekwe mahabusu haraka.
Ili kusudi nishindwe kutoa taarifa kwa watu ambao wangenisaidia, alafu na nyinyi mpate nafasi ya kutekeleza utekaji, alafu sasa hivi unaniambia kwamba eti husiki? Alizungumza pale Elvis kwa sauti ya kusuta hivi. Elvis, ni kweli kabisa tulifanya makosa bila kukusaidia askari mwenzetu, lakini kweli ni kwamba sisi hatujui chochote kile ambacho kilikuwa kimetokea. Alizungumza vile OCCID kwa sauti ya kuomboleza msamaha hivi, maana alikuwa ameshajua kilichokuwa kinafuata ni kitu gani, kwa kuzingatia alichokuwa anazungumza Elvis kilikuwa kinafanana na ukweli kabisa, japo haukuwa ni ukweli. Sasa afande, kama ni kweli huhusiki na kutekwa kwa mke wangu mimi, ni kwa nini uliamua kumtoa Sergeant Wambura mahabusu? Maana yeye ndiye alikuwa ni mshukiwa wangu wa kwanza, aliuliza vile Elvis, na hapa OCCID alikosa jibu la maana zaidi, alianza kuomba msamaha tu. Elvis, ni kweli kabisa tumekukosea, lakini sisi hatuhusiki kabisa na mambo hayo. Naomba ututoe kwenye hili tafadhali, alikuwa anasisitiza vile OCCID kwa kuomboleza kweli kweli. Afande, nadhani unanidharau sana kwa kuwa mimi ni mdogo kwako, si ndio? Basi ngoja mpeleke kwenye Kasero mkahojiwa na wale ambao mnaweza kuwajibu sasa. Alizungumza vile Elvis akiwa anamaanisha kwamba wapeleke kwenye chumba maalum cha mahojiano kwa njia ya mateso ambacho wao walikuwa wanakiita Nyakaselo, jina la ikulu ya Uganda, ambayo hii ilikuwa ni tishio kweli kipindi cha hayati Idi Amin Dada. Yani ilikuwa mtu akiitwa huko ikulu Nyakaselo ama kupelekwa, basi anajua kabisa kinachoenda kutokea ni kitu gani, na endapo ungefanikiwa kutoka kwa bahati mbaya huko Nyakaselo, basi utakuwa na dosari kubwa sana katika mwili wako, ikiwa ni pamoja na kukosa kiungo chochote cha mwili kama vile mkono, jicho ama mguu ama sikio, vidole, ama kutokuwa kabisa na uwezo wa kusimamisha sehemu za kiume. Hiyo yote ni kutokana na mateso ambayo utakuwa umeyapata huko Nyakasero. Mpaka hapo OCCID na Sergeant Wambura ambao walikuwa wanatarajia kwamba Elvis atawaonea huruma, waliposikia inspector alikuwa anazungumza vile, ghafla wakajikuta wakiwa wanapiga magoti bila kutegemea kabisa. Elvis tafadhali. Kabla hata hawajamaliza kuomba msamaha kwa mara nyingine tena, tayari Elvis akawahi na kuzungumza. Afande, hauna haja ya kujiomboleza kiasi hicho bwana. Mimi nilitaka nikukumbushe kwamba maisha ni mzunguko. Hebu ona sasa kilichotokea. Yaani kilikuwa na uwezo wa kukufukuzisha kazi ama uingie jela miaka mingi tu. Alizungumza vile Elvis na kisha aliwatazama wale askari ambao walikuwa wamekuja nao. Wafungulieni na hakikisheni wamefika majumbani mwao. Alizungumza vile Elvis kisha aliondoka zake kutoka mle shimoni. Alikuwa anawaacha wale askari walikuwa na ufungua kina Wambura pamoja na OCCID ambao hawa hawakuamini kabisa macho yao kama kweli walikuwa wanaachiwa au la. Elvis akiwa anapandisha ngazi za kutokea shimoni, ndio muda ambao walisikia simu yake ilikuwa inaita. Alitoa simu mfukoni na kisha kuipokea bila kutazama mpigaji alikuwa ni nani, maana aliona wazi kabisa kwamba angejisumbua tu, maana kutoka akiwa amenunua simu yake ile mpya na kuweka laini yake, majina yote yalikuwa yamepotea, kwa alijua kabisa ile ilikuwa ni namba ambayo haikuwa na jina. Inspector alitaka kujitambulisha Inspector Elvis, lakini akawaiwa na sauti ya kike kutoka upande wa pili. Ni mimi shemeji, niko na Tensi hapa. Yani amenyongea kweli kweli kwa kukukosa kutoka asubuhi. Ilikuwa ni sauti iliyojaa uchangamfu, sauti ambayo ilimfanya Elvis acheke kidogo kama vile alikuwa anaguna hivi. Uko naye hapo? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ndiyo, huyu hapa. Vipi, nimpe simu? Aliuliza vile Margaret. Ya mpe, mpe. Alizungumza vile Inspector Elvis haraka haraka huku akiwa anapandisha ngazi na kutokea kule shimoni. Haya sasa, huyu hapa, maana ulikuwa umeshaingia unyonge tayari. Ilisikika sauti ya Margaret upande wa pili wa simu ile, kikiwa kinafuatiwa na kicheko cha taratibu ambacho hiki kilikuwa kimejaa furaha kutoka kwa Tensia. Halo, mambo. Ilikuwa ni sauti ya uchangamfu ya furaha kutoka kwa Tensia. Poa Tensia, pole sana, ni leo niko busy kweli kweli, lakini sasa ndo nakuja nyumbani mara moja. Alizungumza vile Elvis na huku alikuwa anamaliza kupandisha ngazi na kuanza kutembea kwa haraka kuelekea upande ambako alikuwepo mlango wa kutokea nje ya jengo hilo la polisi ya Dakota. Ina maana kwamba ukirudi utaondoka tena? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ya unyonge, sauti ambayo mara baada ya kumhuzunisha Elvis badala yake ilimfurahisha, na hii ilikuwa ni kutokana na kwamba ni wazi kabisa Tensia alikuwa ameshajikabidhi mikononi mwake, maana sio kwa pozi zile za kuhitaji kuwa naye karibu. Usijali, nikija tutazungumza sawa? Alizungumza vile Elvis kwa sauti tulivu na nzito kweli kweli. Haya, nakusubiri, lakini usichelewe sana. Alizungumza vile Tensia kwa sauti ambayo ilikuwa imerudi kwenye uchangamfu, na kabla hajasema lolote kwa mbali akasikia kicheko cha furaha cha Tensia. Amesema kwamba nakuja sasa hivi. Yalikuwa ni maongezi kati ya Tensia na Margaret.
Umefurahi sasa eh? Naona hata kicheko kinakutoka sasa hivi. Ilikuwa ni sauti ya Margaret ambaye alikuwa anazungumza kwa kutania hivi. Sasa je, yani toka asubuhi sijamuona jamani. Unadhania mimi najisikiaje? Alizungumza vile Margaret kwa sauti ile ya uchangamfu. Ni wazi kwamba wawili hawa walikuwa hawajafahamu kwamba simu ile ilikuwa bado haijakatwa, ilikuwa hewani tu. Lakini ni sawa, usipomisia utammisi nani mwingine? Alizungumza vile Margaret na kuachia kicheko laini. Elvis aliyokuwa ameshatoka nje ya jengo hili alikuwa na tabasamu kimya kimya tu. Damage, sio hivyo bwana, alizungumza vile Tensia kwa namna ya kujitetea hivi. Kama sio hivyo sasa ni nini sasa? Aliuliza vile Margaret akiwa anaendelea kucheka. Kwani lazima ujue? Hilo ndilo jibu la Tensia na ndiyo mazungumzo ya mwisho kusikia Elvis. Maana alikata simu ile na kuingia kwenye gari, na huku askari wake watano pamoja na dereva wake Bwana Isa Ponela walikuwa wanatangulia kuingia kwenye gari mara tu walipomuona Inspector Elvis. Tuelekee laini ya polisi nyumbani kwangu, alizungumza pale Elvis, na Isa akaondoa gari kuelekea mjini. Mida hii Bwana Alois Kachinga alishuka kutoka ghorofa ya pili kilipo chumba chake nambari 40 akiwa amevalia vile vile kama ambavyo alikuwa amevalia wakati anakuja. Lakini sasa alikuwa ameongezea koti refu jeusi ambalo hili lilikuwa limemfikia magotini, lilimpendeza sana ukichanganya na ile kofia pana ya duara kichwani mwake, basi alikuwa anaonekana kama sio yeye kabisa. Alikuwa anashuka ngazi ya taratibu huku akiwa anaangaza huku na kule kujaribu kuona kama angemuona yule mwanadada wa jana aliyemhudumia na kumletea Ratifa. Japo hata asingempata Ratifa, lakini alikuwa anahitaji kuletewa msichana mwingine. Sitaki mazoea kabisa na mwanamke mmoja mimi. Anaweza kufichua kwamba nipo hapa endapo atagundua kwamba mimi ni nani. Alikuwa anawaza vile Kachinga, na huku alikuwa anaelekea mapokezi ambayo ipo karibu kabisa na mlango wa kutokea nje. Ana, ni kwa nini ukupiga simu na kuto unajulisha kwamba una dharura na kwamba huwezi kuja kazini? Kachinga aliweza kusikia maongezi fulani kutokea mapokezi ikiwa ni sauti ya kiume. Ukweli simu yangu haikuwa na chaji kabisa. Ilisikika sauti ya kike, na wakati ule Kachinga alikuwa anakatiza mapokezi, ndipo alipoamua kuinua uso wake na kutazama ndani ya kaunta, na hapo Kachinga alimuona mwanadada mmoja mrembo kiasi ambaye huyo alikuwa amevalia mavazi nadhifu yaliyokuwa na kuhifadhi maungo yake na yalikuwa yanaongeza hamu ya Kachinga kumvua mavazi yale. Na huyo mzee, naona ulikuwa umepumzika eh? Alizungumza vile meneja wa hoteli ile, na yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ana aligeuka na kisha kumtazama Arasio Kachinga na macho yalikutana. Mapigo ya moyo ya mwanamke yule aliyetajwa kwa jina la Ana yalipiga kwa nguvu kutokana na mshtuko wa ghafla ambao ulikuwa ameupata. Mshtuko ambao sio tu meneja pekee, hata Arasio Kachinga mwenyewe pamoja na mhudumu wa vyumba aliyekuwepo pale mapokezi pia walikuwa wameuona. Ya, nimeona nishuke chini mara moja nipate mbili tatu huko nikiwa napata hewa, alizungumza vile Kachinga ambaye bado kofia lake lilikuwa kichwani vile vile. Hakuna shida kabisa mzee. Sasa hivi mhudumu anakuja kukusikiliza huko huko, alizungumza vile yule meneja, na huku Ana alikuwa anamtazama mzee Kachinga kwa macho ya udadisi kweli kweli. Okay, basi hakuna shida, alizungumza vile Kachinga, na kisha alipiga hatua moja na kusita, yani alisimama tena na kisha alimtazama Ana. Samahani kidogo, wewe ni mgeni maeneo haya nini? Ama ni mhudumu hapa pia? Aliuliza vile Kachinga akiwa anaendelea tu kumtazama Ana. Huyu ni mfanyakazi wetu wa hapa, lakini leo hayupo kazini, alizungumza vile meneja, huku wote walikuwa wanamtazama Ana ambaye alikuwa ameinamisha tu kichwa chake chini kwa aibu, maana alikuwa ameshahisi alichokuwa na kihitaji mzee Kachinga kilikuwa ni kitu gani ambaye mpaka muda ule bado alikuwa hajapata uhakika kama ndiye yeye ama sio yeye. Au ni vizuri kumbe, maana nitapata mtu hata wa kuniongelesha, maana nachukia sana kuwa mpweke. Karibu sana, kama hutojali nitakuwa hapo nje kwenye mzurungi mmoja wapo, alizungumza vile Kachinga, na huku alikuwa na tabasamu, na kisha alitoka nje ya jengo hilo la hoteli, na huku akina Ana walikuwa kimya tu wanamsindikiza kwa macho mpaka alipotoweka nje kabisa ya jengo hilo. Ni nani huyu mzee? Mbona kama namfahamu hivi? Aliuliza vile Ana huku akiwa anamtazama mhudumu wa vyumba, lakini meneja ndiye aliyejibu. We, kwani siku zote umjui huyu mzee Kachinga? Yule mkubwa wa jeshi la polisi, na tena anakujaga hapa mara kwa mara. Swali hilo la meneja lilimshtua sana Ana. Kwa hivyo amechukua chumba hapa? Aliuliza vile Ana kwa sauti ya mstaajabiko wa wazi kweli kweli. Ndio, yuko hapa toka jana. Kwa nini ajabu? Aliuliza vile meneja, na hapo mhudumu wa vyumba akadakia. Ndio maana anasema kwamba nakuhitaji ukampatia kampani, na maswali yako mengine utaenda kumuuliza huko huko. Wote walicheka kasoro Ana ambaye kichwani mwake Ilikuwa inamjia kumbukumbu ya simu ile ya kutisha aliyokuwa ameipokea asubuhi ya leo nyumbani kwa George, ambayo ilitoka kwa mtu ambaye alikuwa amehifadhiwa kwa jina la Kachinga. Hapana, siwezi kabisa kumpatia kampani. Kuna mtu wangu anakuja, alizungumza vile Ana, na kisha alitoka nje na kutazama sehemu ambayo anaweza kukaa kusudi aagize bia, na huku bado kichwani mwake alikuwa anajipatia maswali tu. Ni kwa nini sasa hawajamkamata? Ama polisi wote pia wanashirikiana kufanya uhalifu nini? Alikuwa anajiuliza Ana, huku akiwa anaifuata meza moja iliyokuwa haina mtu na kisha kukaa. Hapana, sio hivyo. Mbona mtu niliyemwambia ni Elvis ambaye walimtaja kwamba wanataka kumuua? Alijijibu vile Ana na kisha kujibadilishia swali jingine. Sasa mbona bado hawajamkamata hadi sasa hivi? Ama hapa ndo amekuja kujificha? Alikuwa anajiuliza vile Ana, lakini akaliona swali hilo lilikuwa ni dhaifu hivi, maana mtu hawezi kujificha sehemu dhaifu kama hii. Hilo lilikuwa ni jibu la Ana ambaye hakuchelewa kuendelea kujiuliza swali jingine. Na mapolisi wenzake wamegundua kwamba sio yeye amepiga simu, ndio maana wamemwacha nini? Alikuwa anawaza vile Ana ambaye alikuwa anaendelea tu kujipatia moyo wa kwamba yuko salama. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba Kachinga alikuwa hajamfahamu wala kumgundua. Nikiona tu ananifuatilia nitampigia simu yule polisi Elvis yule, alijisemea vile Ana. Na wakati ule ule mhudumu mmoja ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzake alikuwa ameshafika kwa ajili ya kumsikiliza kama mteja. Saa 1:30 za usiku bado hakukuwa na taarifa zozote za kuonekana kwa RCO Kachinga wala dalili za kumpata muuaji. Mitaani magari ya polisi yalikuwa na vuruga mitaa yote kufanya msako wa nguvu, ni kama walikuwa wakigeuza juu chini kusaka muuaji pamoja na afande wao Kachinga. Hakika hawakubakiza mtaa hata mmoja zaidi ya makambi ya jeshi ya ulinzi, nyumba za VIP kama viongozi wa serikali ya mikoa, wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na kambi za jeshi la polisi na magereza, ikiwa ni pamoja na makazi ya watumishi wa askari na vyombo vya ulinzi na usalama. Waliisha kupita tu barabarani na kuondoka zao wakimwacha muuaji ndani ya moja kati ya makazi yao wao wenyewe. Alikuwa anaishi ndani ya nyumba mmoja ya Operation Commander, yani Inspector Elvis Eric. Tensia pamoja na Margaret wao walikuwa wamekaa tu nje ya nyumba ya Inspector Elvis kwa muda mrefu, na huku alikuwa anazungumzia hili na lile, na huku alikuwa anaona magari mengi ya polisi yakibishana kwenye barabara za pembezoni mwa viwanja vya maji maji na zimamoto. Mara wakaliona gari moja la polisi likija na kusimama pale nyumbani kwa Inspector Elvis. Ndani yake kwenye siti ya mbele upande wa kushoto alikuwa amekaa Inspector Elvis. Habari za jioni shemeji, alisalimia vile Elvis mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari ile. Nzuri tu shemeji, mimi naona niwaache hapa nikamtazame mgonjwa wangu, alizungumza vile Margaret, na kisha alianza kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Nashukuru sana shemeji kwa kumpatia kampani Tensia, alizungumza vile Inspector Elvis kabla hajawageukia askari ambao walikuwa ndani ya gari. Sasa nawapatia lisali moja tu la kuoga na kula. Saa 2:30 mje hapa kusudi niwaeleze kitakachokuwa kinaendelea ni kitu gani, alizungumza vile Elvis, na huku alikuwa anawasisitiza kwamba simu zao ziwe on muda wote kusudi kama ikitokea dharura yoyote aweze kuwajulisha, na pia kama mmoja wetu akisikia chochote iwe kwa askari mwenzetu ama kwa raia wema, basi atujulishe na sisi tuweze kushughulikia kwa haraka swala hilo, alizungumza vile Elvis kabla hajawaruhusu askari wake waondoke kuelekea majumbani mwao kupumzika kidogo, ambako karibia wote walikuwa wanaishi pale pale kwenye makazi ya askari, kasoro askari mmoja tu na dereva wake Bwana Isa Ponela, ambao hawa walikuwa wanaishi mitaa ya karibu, kwa maana kwamba itakuwa lazima kupita mtaa ambao walikuwa wanaishi wale askari na kisha uende kwa PC Isa. Umeshindaje Tensia? Aliuliza vile Elvis wakiwa wanaingia ndani tu. Tensia alikuwa ameshikwa mkono na Elvis ambaye alikuwa ametangulia mbele na alikuwa anamuongoza Tensia kwa umakini mkubwa sana, huku akiwa anahakikisha kila hatua ambayo anapiga na sehemu ambayo alikuwa anakanyaga. Nimeshinda vizuri tu, sijui wewe, alijibu vile Tensia na kuuliza la kwake pia. Inspector Elvis alitabasamu kidogo akiwa kama anamcheka Tensia kwa sababu alijua kabisa kwamba Tensia alikuwa amenyongea wakati fulani kwa kumkosa yeye, yani alikuwa amemiss kweli kweli. Mimi kwa upande wangu siku ilikuwa ni ngumu sana leo, alizungumza pale Elvis, na huku alikuwa anaingia chumbani na yeye alikuwa anamuonyesha sehemu ya kukaa, yani kitandani. Ni kwa nini unasema hivyo Elvis? Ama ulipigana tena na yule mwanamke jambazi? Maana Margaret alikuwa anatazama video, anasema kwamba kuna watu wamekufa sana huko porini. Aliuliza vile kwa shauku Tensia, na huku sauti yake ilikuwa inaonyesha hali fulani ya uoga hivi. Macho yake ambayo alikuwa ameyafunika kwa miwani meusi Alikuwa ameyakaza tu mbele bila Elvis kujua kwamba Tensia alikuwa anamtazama vizuri tu. Hapana bwana, sio kwa ajili ya hivyo, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaanza kuvua viatu vyake na huku akiwa anafuatiwa na shati. Ni kwa ajili ya nini sasa? Mbona unanitisha alafu usemi? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ile ile iliyojaa shauku, na huku alikuwa anamtazama Elvis kwa jicho la siri, na alimuona akiwa anamaliza kuvua shati na kufungua mkanda wa suruali akiwa anafuatiwa na zipu. Ni kwa sababu nilikuwa mbali sana na wewe kwa muda mrefu, alizungumza vile Elvis huku akiwa anashusha suruali mpaka chini, na kisha alifuatiwa na boksa yake nayo akaishusha na kuitupia kwenye kapu lake la nguo chafu ambalo hili mpaka sasa lilikuwa na nguo nyingi chafu, na hii yote ilikuwa ni kutokana na kukosa muda kabisa wa kupeleka nguo zile kwa dobi. Hapo Tensia aliweza kuona kile ambacho alikuwa anatarajia kukiona, yani aliweza kuona tupu za Elvis ambaye sasa alikuwa anajikagua tu sehemu hizo nyeti. Nadhani alikuwa anatazama nywele ambazo ni kama zilikuwa zimeanza kuwa ndefu hivi. Tensia aliangua kicheko kiasi cha kumshtua Elvis na kumfanya mtazame kwa haraka. Alikuwa anadhania labda alikuwa anamuona kile ambacho alikuwa anafanya mbele yake. Yaani wewe ni muongo sana unajua. Unasema kwamba ulinimisi wakati hata simu hukupiga kwa damage. Alizungumza pale Tensia huku akiwa anaendelea kucheka tu. Sasa kinachokuchekesha ni kitu gani? Yaani kwamba uniamini unaniona kwamba ni muongo au? Elvis aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, huku bado alikuwa anamtazama Tensia tu. Unanifanya mimi mtoto. Unaanzaje kunimisi baada ya kupigiana simu na ule mwanamke ambaye jana alikwambia kwamba nakupenda? Alizungumza pale Tensia ambaye sasa alianza kushusha sauti ya kicheko na mwisho aliacha kucheka. Lakini si unakumbuka kwamba amekuwa kwa yule kule ambako ulikuwa umetekwa? Alizungumza pale Elvis huku akiwa anachukua taulo na kifaa ambacho alikuwa anatumia kunyolea ndevu. Hata kama aliniokoa, sasa ndo akwambie kwamba nakupenda ama umesahau kwamba wewe uliniambia nini? Aliuliza pale Tensia akiwa na maana kwamba alikuwa anakumbusha ahadi yao ya kwamba watakuwa wachumba iwapo Tensia atapona macho yake. Lakini hiyo haitoathiri kabisa kuhusu mahusiano yetu, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kubembeleza hivi. Kama ni hivyo sawa, lakini siku ukimkamata tutakuwa wote, ile kusudi asikwambie tena anakupenda. Alizungumza vile Tensia kwa sauti kama mtu aliyejawa na wivu hivi na kumfanya Elvis acheke kidogo. Wala usiwe na wasiwasi kabisa, tutakuwa wote, usijali. Alizungumza vile Elvis akiwa anaamini kwamba jambo hilo halitokee eti yeye kwenda kwenye eneo la tukio na Tensia. Hapo sawa. Aya, toka basi nijiandae nikaoge. Si unanipeleka kwenye chakula cha jioni ama ndo unataka kuniacha tena peke yangu? Alizungumza vile Tensia huku akiwa anajiinua kutoka pale kitandani huku akiwa anasimama. Mimi mwenyewe naenda kuoga. Subiri kwanza basi mimi nitoke alafu wewe ndo ujiandae kabisa. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaugeukia mlango wa kutokea chumbani. Inspector Elvis alitoka chumbani na kuelekea bafuni uchi wa mnyama kabisa. Taulo lake lilikuwa begani tu. Alimwacha Tensia akiwa anamsindikiza kwa macho mpaka alipotoweka usawa wa macho yake, lakini mlango haukufungwa. Tensia alitumia sekunde kadhaa kuwaza juu ya mlango ule uliokuwa umeachwa wazi kwamba kaufunge, lakini alijua lazima angemshangaa Elvis kwamba alijuaje kwamba mlango ulikuwa wazi. Kwa hivyo Tensia alipata wazo la kuvua gauni lake haraka na kisha ajifunge taulo au kanga kabla Elvis hajatoka bafuni. Unadhani aliweza basi? Japo Tensia aliwahi kulivua gauni na kuliweka chini, akawa anafuatiwa na chupi yake na kuiweka chini pia. Ndio Tensia alipokumbuka kwamba hakuwa amesikia mlango wa bafuni ukifunguliwa, ambako haraka sana alipata wazo la kutazama mlangoni, lakini kabla hajafanya hivyo ndipo alipokumbuka kwamba yeye alikuwa ni kipofu. Japo suala la kutazama lilikuwa ni lazima, kwa hivyo aliona itakuwa ni vyema atumie ujanja wa kuangalia mlangoni. Taratibu Tensia akainua mkono wake huku akiwa anaanza kupapasa, ikionyesha kwamba alikuwa anatafuta sehemu ya kutundika nguo, na huku akiwa anaendelea kupapasa, Tensia akiwa uchi wa mnyama aligeukia kioo kikubwa kiasi kwenye meza ya Elvis ya kuvalia, yani dressing table. Tensia alitazama kwenye kioo akiwa na lengo la kutazama mlangoni. Macho yaliona kile ambacho alikuwa anatarajia. Aliweza kumwona Elvis akiwa amesimama mlangoni, amefunua pazia na kusababisha hata yeye mwenyewe aonekane jinsi dudu yake ilivyosimama kwa uchu, na macho yake yalikuwa amemtoka kama alikuwa ameona mende anaangusha kabati hivi. Ni kama Elvis alitaka kushtuka pale macho yao yalipokutana, lakini ni wazi alikumbuka kwamba Tensia kumbe alikuwa ni kipofu. Kwa hivyo asingeweza kabisa kumuona wala kutambua uwepo wake mahali pale, kwa jinsi alivyokuwa ametumia mbinu zake za kipelelezi kurudi pale mlangoni kwa lengo la kutazama maumbile ya mwanamke msichana huyu ambaye Alikuwa anaamini tu siku chache zijazo anaenda kuwa mchumba wake rasmi kabisa. Wakati Elvis anawaza kwamba amalize kazi mapema kusudi ahangaikie swala la Tensia na kumuoa kabisa ili afaidi, Tensia naye alikuwa na waza la kwake tu. Mpuuzi sana huyu. Ngoja nifanyie kitu afaidi burudani yake vizuri. Shauri zake, yes, anataka kuona. Mimi siwezi kumwonea huruma wala nini. Alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa anageuka upande ambao walikuwepo mwanzo, na kisha alipiga hatua moja na kisha kuikanyaga nguo chini, yani ile gauni lake ambalo alikuwa amelitupa chini. Akainama kwa nguvu kuliokota gauni lile chini, na huku alikuwa anaacha makalio yake makubwa na kiuno chake cha kuvutia vionekane vyema kama vilivyokuwa vimebinuka hivi. Ilikuwa ni katika mkao wa ajabu kweli kweli, mkao wa kivita, mkao ambao ulikuwa na mshawishi adui atoe kidole kwenye kifyatulio cha AK47. Ukweli sio mbuzi kagoma wala chuma mboga, lakini neno ambalo tunaweza kusema ni kwamba Tensia alikuwa amebongwa. Hapo Inspector Elvis ni kama uzalendo ulimshinda kabisa, akajikuta akiwa anashtuka na kumeza mate ya uchu na tena kwa nguvu kiasi cha kusikika wazi wazi kabisa. Tensia akajifanya alikuwa ameshtuka pia na kuinuka kwa nguvu. Alikuwa anazuia sehemu zake nyeti kwa mikono yake, yani mkono mmoja alikuwa anaweka kifuani na mwingine alikuwa ameweka kwenye kitumbua. Nani wewe? Elvis, unanichungulia? Aliita vile Tensia kwa sauti iliyojaa uoga, na huku bado alikuwa amezuia sehemu zake nyeti. Hapo ndipo inspekta alipojitoa haraka pale mlangoni na kusimama sebuleni. Tensia, vipi, kuna kitu gani? Ilikuwa ni sauti ya Elvis kutokea sebuleni sambamba na vishindo vikija chumbani. Elvis alikuwa anajifanya hajui chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Usije chumbani, usije. Usije, mwenzako niko uchi. Alipiga kelele vile Tensia, na hapo Elvis alisimama na kusitisha vishindo. Mbona umepiga kelele kama kuna hatari vipi? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya tahadhari kweli kweli. Nilikuwa nadhania kwamba kuna mtu ananichungulia, aliuliza vile Tensia kwa sauti ya kubabaika kama iliyotawaliwa na uoga hivi. Na wasiwasi wako tu Tensia. Mbona madirisha yamefungwa yote na mlango una pazia? Sasa wasiwasi wa kitu gani tena? Alizungumza vile Elvis, na huku alikuwa anausogelea mlango wa bafuni na kuufungua. Hapana, nimesikia kabisa mtu ananichungulia, alizungumza vile Tensia ambaye ni kama alikuwa na msanifu Elvis hivi. Itakuwa ni hisia zako tu, maana mimi niko huko sebuleni muda mrefu, alizungumza vile Elvis wakati anaingia ndani ya bafu na kufunga mlango. Tensia akiwa chumbani akasikia mlango wa bafuni unafungwa. Alicheka kimya kimya tu na huku akiwa anaziba mdomo wake. Lakini anateseka kweli. Jana amesimamisha dudu kwa nguvu. Alikuwa anawaza vile Tensia, na huku alikuwa anasogelea kanga moja ambayo ilikuwa imetundikwa na kujifunga kifuani, na kisha akajitazama jinsi ilivyokuwa imekaa. Akajikuta akiwa na tabasamu kwa jinsi umbo lake lilivyokuwa linaonekana vyema ndani ya kanga moja. Lakini ananipenda sana. Maana kutoka nimekuja hapa kwake sioni akiwa na mwanamke. Hata sijui itakuwaje kama nitaondoka hapa kwake baada ya kumaliza kazi. Alikuwa na waza vile Tensia ambaye kiukweli alikuwa ameshauona upendo wa dhati uliojaa kutoka kwa Elvis ambaye alikuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa kuishi naye nyumba moja. Alikuwa analala naye kitanda kimoja, na tena isitoshe ndiye mwanaume wa kwanza kabisa kumuona akiwa uchi wa mnyama. Kwa ufupi ni kwamba Tensia alikuwa hajawahi kabisa kumuona mwanaume akiwa uchi zaidi ya Inspector Elvis ambaye mpaka sasa alikuwa amekiri kwamba alikuwa ni mwanaume mwenye moyo wa kipekee na upendo wa kweli kweli kweli. Kama nitamaliza kazi bila kunitambua, nitamkubalia tu awe mume wangu, alizungumza vile Tensia, na huku alikuwa anajikalisha kitandani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 20. Huyu ni Mrembo Kipofu, sehemu ya 19, season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.